Mungu amesema kweli, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Haya, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwa vyovyote vile ni kwamba tusemeze, kwa sababu wewe ndio umefiwa na mjukuu wako, lakini bado tusemeze, wajukuu wa Qur'ani bado wapo, ili vijana hawa wanaotumika kwenye mambo haya mema wawe na amani wakikusikia baba yetu, kiongozi wetu mkubwa katika masala haya ya imani Tanzania, ukiwaasa. Najua umefatana na katibu wa Baraza la Ulama, naye ni mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Hassan Sedenga Chizenga Said, naye yupo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ni muombe Sheikh Chizenga yeye akuinue ili majambo yende. Mimi leo nimefiwa, lakini nimeona nisimame kidete kwa kazi hii. Kwa hiyo Sheikh Hassan Chizenga, tukaribishie baba yetu Mufti wa Tanzania.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jukumu langu kubwa ambalo nimetumwa nilifanye hapa ni kusimamisha wewe baba yetu, mlezi wetu, kiongozi wetu. Mara nyingi jambo zito likishuka, basi lile uzito wake hupokewa na mzito kwa kusema yaliyokuwa mazito, ambayo hayo mazito yatafanya mazito yawe mepesi. Kwa ajili ya kasi hiyo, na kwamba Mheshimiwa Mufti usimame uweze kuzungumza na waliokuwepo hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli msiba huu, baada ya kupata taarifa ambayo kwa taarifa hiyo nimshukuru sana Mudirul Marasim wa baraza Sheikh Muhammad Nasr, ambaye alifanya haraka sana kunipa taarifa ya msiba wakati yuko pamoja na wenzake maqurra wakishughulika na swala la msiba huu ambao umetokea jana. Kwanza tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie kijana wetu na amrehemu. Kwetu sisi kwa niaba ya Waislamu na baraza kwa ujumla ni msiba mkubwa, kwa sababu akifa mtu aliyechukua Qur'ani, salimat fil islami thulma, kunaingia ufa katika Uislamu, ufa mkubwa sana ambao unachukua muda namna ya kuziba ufa ule. Na nyote kwa kipindi hiki itakuwa mnashuhudia vijana wetu wasomaji wa Qur'ani na waliohifadhi Qur'ani na wanaosoma Qur'ani tajwidan wa tartila wametuwakilisha vizuri sana huko nje. Mwenyezi Mungu awape taufiki waliopo na waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu warehemu na ajalie makaburi yao kwa bustani katika jumla ya bustani za peponi. Lakini wametuwakilisha vyema katika mashindano ya ndani ya nchi na mashindano yaliyofanywa nje ya nchi. Ya ndani ya nchi sitaki kuyazungumza, lakini ya nje ya nchi tumewakilishwa vizuri. Tumewakilishwa vizuri katika nchi ambazo tumeletewa mwaliko, na sisi tukawaomba kina Sheikh Muhammad Nasr na kina Sheikh Kaporo na wengine kuwapa usimamizi wa jambo hili, alafu watuletee mrejesho.
Na hatimaye tukaletewa vijana wazuri kama hawa, na mmoja ni huyu kwenda kutuwakilisha huko nje. Na taarifa ambazo zinakuja pamoja na alama za ushindi tunazoletewa kwa kweli zinatuweka mahala pazuri sana kama Watanzania. Kwa hiyo wamepeperusha vizuri bendera ya nchi huko nje, Uturuki, Indonesia, Malaysia, Kuwait, Saudia, Morocco, Masri, kote huko wamepeperusha bendera vizuri. Na mimi nimeletewa barua maalum ya pongezi ambayo inayopongeza kwamba Watanzania tumekaa vizuri. Hilo kwangu mimi ni faraja, na ni faraja kwa nchi nzima, kwa sababu kinachopeperushwa kule ni Utanzania katika upande wa Uislamu, ndio kinachopeperushwa kule. Na huenda zamani kulikuwa na dhanna ya kwamba labda hatuna chochote sisi huku Tanzania, hatuna tulijualo katika maswala ya tajwidi, ya utartili, ya tahfidh, yote hayo sisi tuliwekwa kando sana. Lakini famarain kaman samia, walipokuja wenyewe huku wakaona vijana wetu wanavyoweza kufanya mambo makubwa kwa sauti iliyokuwa nzuri na kwa kuchunga taratibu zote za usomaji, basi walikubaliana na sisi kwamba vijana wetu wasomaji Tanzania wako vizuri. Na hata hivi tunavyozungumza, hivi karibuni tutatangaza mashindano, kwa sababu tunahitaji washindi wawili waende wakashiriki Morocco. Hizo nafasi zipo na tangazo litatoka kuanzia wakati wowote tu. Ilikuwa jana tutatoa maamuzi siku gani litangazwe, lakini leo imekuwa kama natangaza mwenyewe sasa kwamba mashindano yako Morocco na kunahitajika watu wawili, na sisi tumechagua eneo ambalo tunaona vijana wetu hili wanaweza wakashiriki. Kwa hiyo nigusie kitu kimoja tu cha kuwapa changamoto au moyo wa kujiendeleza zaidi. Sheikh Muhammad Nasr, vijana wetu mjiendeleze zaidi, kwa sababu sasa hivi tena haya mambo Tanzania inatazamwa vizuri. Sasa kuna mashindano yakishindanwa, kuna na tafsiri natakiwa uelewe tafsiri gani, hukumu za kitajwidi hizi uweze kuzieleza vizuri. Kwa hiyo hapa pana maana pia Kiarabu ukisome, ukijifunze kidogo, mjifunze zaidi Kiarabu mkielewe vizuri, lakini pia muweze kuijua ile ilmu ya usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi na tartili na kuweza kuisemea, lakini mfikie mpaka mahala ambapo mnaweza pia mkatoa tafsiri kwamba aya hii niliyoisoma tafsiri yake kadha, japokuwa kwa mukhtasar, kwa sababu hayo ndio ambayo yako ofisini kwangu sasa hivi. Lakini sisi tumechukua kwamba tumechukua nafasi ile ya usomaji wa sauti nzuri, kuchunga ahkamu tajwid, lakini tumetaka sisi sasa vijana, Sheikh Muhammad Nasr, waendelee kujiongeza zaidi, kwa sababu kila wanapokwenda kule wakawa wameshinda katika upande wa usomaji wa Qur'ani na kutoa tafsiri yake na kutoa hukumu zake, sisi tunapata kung'ara zaidi katika nchi yetu. Lakini hayo hawezi kufanikiwa mpaka tutengeneze utaratibu wa kujiendeleza vizuri. Na walimu, walillahi alhamdu, tunao walimu wanaoweza kufundisha. Tunao walimu wa viraa qiraat, tunaye kama huyo Abdallah Daudi hapa na wengine wengi tu wako, na Sheikh Kaporo ana mipango mingi. Kwa hiyo nadhani tusichoke kusoma. Labda nikupeni faida kusoma. Kusoma ni kule kulikosemwa na mwenyewe bwana mkubwa, alilmu min almahdi ila lahad, saj'i min almahdi dal ila lahad dal, saj'u. Mtume ni alikuwa bingwa wa mambo ya lugha, yani lugha yake tamu hivi, na hata makafiri ilikuwa mara nyingi wanamchokoza tu, si kwamba wanamchokoza wana haja naye, wataka kusikiliza ile accent yake, ile lafidhi yake. Kiarabu chake sio kimangamanga za kununulia papa na nini. Alikuwa akizungumza Kiarabu unaweza kusema labda ndio Jibril anaeleza maneno yake, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa.
Kwa hiyo jisomeni ilmu. Ilmu haina ukomo, tangu utoto mpaka kufa. Tangu utoto unasoma mpaka kufa. Yani hakuna, yani Mwenyezi Mungu hakuwataka watu wasome ilmu biwakti muayyan, sio hivyo, wala haddi mahdud, sio hivyo. Kusoma ilmu ni wakati wote, min almahdi ila alahad. Yani wewe ukizaliwa na ni Muislamu, mtu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Nikupeni mfano mmoja mwingine, kwa sababu tunayemzungumzia ni mwanachuoni, msomaji wetu wa Qur'ani, hamilul Qur'ani, yanayotaka kuzungumza ni mambo ya kielimu. Mfano mmoja tu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa na miaka mingapi? Swali dogo tu, watoto wanajua, miaka 40. Kwa sababu ule ndio miaka ya mtu kuwa amekomaa, miaka 40. Taib, kama amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam utume na jukumu zito la kulingania dini akiwa na miaka 40, kisha ukawa unateremka wahai ambao kwake ni darasa, ni somo, anasomeshwa kwa muda wa miaka 23. Wahai unashuka muda wa miaka 23. Sasa 23 plus 40 unapata nini? Miaka 63. Mtume anaondoka, wana kazi hakuna tena. Imeeleweka? Lakini ndani ya miaka hii 23 Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa wahai tu mpaka siku yake ya kufa. Hii ni kuonesha kwamba maneno yake yamethibiti ya kwamba elimu ni tangu utoto mpaka kufa, hakuna nafasi. Wewe wapataje nafasi ya kupumzika? Ile nafasi ya kupumzika kwamba husomi tena wapata wapi wewe, ikiwa mtume wako 23 years yeye anasoma tu kutoka kwa Mungu wake kwa wasita wa Jibril, na saa nyingine si Jibril, maana wahi unakuja katika namna nyingi, sio lazima Jibril. Anasomeshwa tu miaka 23, anasomeshwa tu. Wewe unapata wapi nafasi ya kutokusoma, ya kwamba huwezi kusoma tena? Lazima unatakiwa wasome watu, na shekhe wa aina yote anatakiwa asome na ajisomeshe. Kama ni shekhe ameshapata zile funguo, maana elimu ina funguo zake, tunaita mafatihul ilmi. Kama ni shekhe unakuwa na zile funguo za kielimu ambazo mwenyewe unataka utawasaa katika ilmu wewe mwenyewe. Sasa hata mimi mpaka leo nasoma tu, na kila siku nanunua vitabu, kila siku ya Mungu nanunua vitabu. Hata juzi nilikuwa Morocco, nimerudi maboksi zaidi ya mangapi sijui, shekhe alikuwa ndio mshikaji wangu wa vitabu, karibu manne hivi matano hivi maboksi, mpaka mengine sijafungua mpaka leo. Na leo nilikuwa nagomba nyumbani kwangu, si leo ni boksi moja. Nyumbani kwangu kumejaa wasomaji wengi wa elimu hivi, nikapata wasiwasi sana, hata chai sikunywa vizuri, nitakunywa baadaye inshallah. Ni kusoma tu minal mahdi ila lahadi. Kwa hiyo msipate nafasi ya kutoa gap. Hakuna fajwa yoyote katika kusoma, lazima usome saa zote. Anasema mwanachuoni yule kwamba yatakikana kwa Muislamu atafute elimu kwa nguvu zake zote tangu utoto au tangu pale pale alipata fikra ya kuanza kujifunza, atafute elimu kipindi kile mpaka kufa kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaacha kuumba. Lam yazalil haqu subhana khallaqan, Mwenyezi Mungu hajaacha kuwa ni mwenye kuumba, mpaka leo anaumba, mpaka leo anaumba. Unajua kuna watu wengine, mtu mmoja aliniuliza swali mpaka nikacheka mwenyewe kwanza. Anasema hivi, Mungu sikishamaliza kuumba amejipunzikia? Kamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu anaumba siku zote bana. Hata katika Qur'ani ameeleza sana, hata kile kipande cha mwisho ile aya anasema wa yakhluqu ma la ta'lamun, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anaumba msivyovijua, anaendelea kuumba msivyovijua, kwamba Mwenyezi Mungu kazi ya kuumba yaendelea. Sasa ikiwa kazi ya kuumba kwa Mungu inaendelea, kazi ya kutafuta elimu itasita vipi? Kazi ya kutafuta elimu itasangaa vipi? Haiwezi kusangaa kazi ya kutafuta elimu muda wa kuwa Mungu anaumba vitu vingine, tena Mungu anasema msivyovijua. Wenzetu waliokwisha kuwa huko nyuma, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, na waliopita katika zama hizo zote, Wanajua kama kuna aeroplanes kama hizi, kuna madege kama haya? Hajui. Anajua kuna mameli aina hiyo? Hawajui. Kwa sababu gani? Ile wayakhluqu ma la ta'lamun. Kwa hiyo muda kuwa Mungu anaendelea kuumba, basi elimu haikomi. Elimu inatakiwa lazima kila siku mtu asome. Na elimu yake, na elimu ajabu yake, kila unapomaliza fani fulani, ile fani inakuandaa kuipata fani nyingine. Sallu ala Taha. Sijui naeleweka uzuri mpaka hapa. Sheikh Hassan, unafahamu vizuri? Yaani kila inapokuwa umepata elimu, ile elimu uliyoipata ile sio kwamba ndio basi, elimu ile maana yake inakuandaa kuipata elimu nyingine. Tumeelewana uzuri mpaka hapo? Kamata huo msamiati unaondoka nao huo. Kila elimu uliyoisoma uliyoipata yenyewe kazi yake ni kukuandaa kuipata. Kwa sababu wasomi wengi mko hapa na mnaona raha. Tafuteni kitabu kinaitwa Al-Kibritul Ahmar fi dhikri manaqib al-Sheikh al-Akbar. Pata kitabu hicho, utaona jinsi ilivyotambaa katika kueleza umuhimu wa elimu. Kila inapokuwa umepata elimu, basi elimu ile inakuandaa kwa ajili ya elimu nyingine. Kwa hiyo wasia wangu sasa kwa vijana wangu, jiendelezeni ili zile nafasi nyingine zinazokuja zisizirudishe, kwamba hizi mbili hizi kwa hapa Tanzania hapana, sisi tutachukua hii moja tu katika hizi nafasi tatu. Iwe zote tutachukua, kwa sababu mnatuwakilisha vizuri. Nikuelezeni jambo ambalo lilitokea mwaka juzi, miaka miwili mitatu hivi, kule Fas, ambayo ni mji wa mashekhe, mji wa kielimu, mji ambao chuo kikuu cha kwanza duniani cha Kiislamu kimeanza pale, Jamiatul Khairawin pale, sio Azhar. Azhar sio chuo cha kwanza cha Kiislamu, sio pale. Wakati wamejieleza mashekhe wa nchi mbalimbali za Afrika, ikafikia kipindi cha Tanzania, nikapanda mimi nikaeleza sana, alafu mwisho nikamwambia nyinyi mnataka kusema Tanzania sio mahali pa mchezo, ni mahala panatisha katika Afrika Mashariki, sisi ndio viongozi wao. Hakuna cha South Africa, hakuna cha wapi, nikataja miji mingi, sisi ndio tunaongoza. Na ndio maana mlimuona alikuja kijana hapa akawaangusha watu wote, akachukua nafasi ya kwanza, mkutano wote ukacheka, kwa sababu alishinda kweli yule kijana wetu alikwenda kule. Anaitwa nani yule Mohamed? Anaitwa nani? Anaitwa Mitigo hivi na nini? Saa nyingine hata mimi mwenyewe simjui, lakini ndio kenda. Naam, kashinda kule. Kwa hiyo mimi nikapata ile, nikawa na ile fakhfakha na nini, kwa sababu ya yule mtoto kafanya kazi kubwa na kashinda mbele ya mfalme na tumepata ushindi, kapeperusha bendera, karudi hapa na bendera. Alinunua kibajaji vile akaibiwa. Kwa hiyo ninaomba endeleeni na kazi yenu kama hiyo, na viongozi wenu wakina Sheikh Muhammad Nasr, wakina Sheikh Kaporo, wakina Sheikh Athmani, wakina nani wengi tu, wakina Sheikh Abdallah wameondoka hapa, wengi wanashughulika na masuala hayo. Endeleeni na kazi yenu, na sisi kama baraza tuko nyuma yenu, na mimi kama kiongozi wenu wa dini niko nyuma yenu katika kumisaidia kwa namna yote ile. Hamwezi kukwama kwa namna yote muda kuwa tupo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na afya, lakini vile vile atupe taufiki ya kusimamia mambo ya kidini. Mwisho, kila tunapokaa tukumbuke, na nilisikia Sheikh Muhammad Nasr asema ataweka kama sauti yake tuisikie wakati anashindana. Lipo limekufa lile. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma awsil jami'a ma fa'alnahu fi hadhihi alhadra almubaraka ila ruhihi alkarim. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma awsil ilayhi thawaba dhalik waj'al thawaba dhalika fidaan lahu minan nar wa itqan lahu minan nar wa najatan lahu minan nar wa fakakan lahu minan nar wa sababan lidukhulihi aljannata dar alqarar. Allahumma naqqihi min khataaya kama unaqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji wa adkhilhu aljanna a'idhuhu min adhabi alqabr wa fitnati wa min adhabi an-nar. Ngoja nijibu swali kidogo hapa. Nimekumbuka katika hii dua nimewahi kuuliza mtu mmoja, tunapoomba hii dua wa abdilhu daran khayran min dari inaeleweka, wa ahlan khayran min ahli, lakini ile wa zawjan khayran min zawji, Kwamba abadilishiwe mke aliye bora zaidi kuliko mkewe au mume aliye bora zaidi kuliko mumewe, yawaje? Nikamwambia hapana, huko ni kushindwa kuelewa. Elimu haifasiriki, elimu haifasiriki kwa kujua Kiarabu. Elimu inafasirika kwa nakla, kwa nakla, sio kwa kujua Kiarabu. Maana ya Mwenyezi Mungu ambadilishie mke au mume aliye bora kuliko huyo, yani ni yule Mwenyezi Mungu amfanye kuwa bora kuliko vile alivyokuwa katika ulimwengu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Sallu ala nabi. Waislamu, Mufti wa Tanzania tumemsikia wakati mambo yake yanakwenda kwenye hewa, mitandao inapiga ya kijamii, na huyo kijana wetu Gwao hapo anaendelea. Mufti wa Tanzania, nadhani tutakuwa tumemuelewa baba yetu vizuri. Imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas bin Ramadhani Abbas yupo, na Sheikh Athmani naye yupo, imamu msaidizi. Mheshimiwa Mufti, kwa kweli ni mambo ya kushukuru sana. Miaka 22 iliyopita Sheikh Adam amepeleka mtoto katika mashindano ya dunia mwaka 97, akawa mshindi wa pili Iran. Sheikh Adam alitaka kupewa gari ubalozi wa Iran, kaikimbia, mzee sungenipa mimi. Akakimbia ile gari akidhani atakuwa Shia, kumbe ndio ilikuwa habari agewe gari, lakini akasema hapana, gari hii ninaiacha. Sallu ala nabi. Kwa hiyo miaka ya mwanafunzi, eti miaka ya Sheikh Hemedi bin Jumaa, tumepata mtu ambaye amekwenda amekuwa mshindi wa dunia. Miaka ya mwanafunzi wa Sheikh Hemedi ambaye ndio shekhe wetu Sheikh Abubakar Mufti wa Tanzania, naye tunapata vile vile wasomaji wa dunia. Baraka iliyoje! Sallu ala nabi. Jamani, mmeona baraka ya wanazuoni? Sheikh Kaporo, uje kutoa neno kidogo kidogo tu la salamu tu, kama haliwezekani, kama unavyosema muda, tuweke keseti hii tuisikilize, msomaji mwenyewe ni huyu.